Mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja ndugu zangu, ninataka niwaambie. Shida ni kwamba kutojua kuna kuwa na tofauti ya fikra au kufikiria. Lakini kama ukijua fikra zako utaambatana na mimi ninachokuelekeza. Hii ni kwa faida yako. Wewe ambaye unataka kutoa msaada kama wa fedha, ninakusii, kuna hela ambazo haitakiwi umpe mtu, ni bora umpe zaidi ya hiyo. Usimpe mtu shilingi 100, 1000, sawa, au 500. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Hizo hela ziogope kumpa mtu from nowhere, umjui akujui na wala akakuomba, sawa. Kanuni ya pili, kama una fikra na una akili timamu, nisikilize mimi, hautopotea, kwa sababu mimi nina akili timamu na ninajua makubwa zaidi ya makubwa, na ndio maana niko hapa mpaka leo. Wengi mnanijua kwa udogo, lakini mkinijua kwa ukubwa, mimi ni mkubwa kuliko ukubwa mnaouzania. Okay, kitu kingine, unapanga kumpa mtu mavazi au nguo, tafadhali na kuomba usije ukakubali nguo yako ambayo wewe wenda sawa auivai, lakini ukaamua kuiweka kwa ajili ya kumpa mtu. Kitu cha kwanza, kama unataka msaada, mnunulie mtu nguo. Kitu kingine, usije ukakubali katika maisha yako mpaka dunia inapinduka, nguo yako ipigiwe deki au nguo yako uichane kwa ajili ya kufungia kitu fulani. Hiyo ni mbaya sana na ni mwiko katika maisha, utanishukuru. Na kitu cha tatu katika maisha yako, utapoona umeenda safari, mbele yako akapita kuku, paka, mnyama yoyote mbele yako akapita, yani ni njia lakini akaikatisha, hiyo safari igairi. Kama utaki utanishukuru. Lakini kitu kingine, nyie huwa mnojikwaa, nyie mnojikwaa. Kuna ile mtu anajikwaa alafu anashangaa kajikwaa pakubwa lakini hapati maumivu. Kama utaweza nishikilize mimi, ninakufundisha njia ya wewe utoboe na uwe tofauti, utanishukuru. Kama unaweza lile jiwe ambalo umejikwaa linabebeka, libebe, wallahi utakuja kunishukuru. Chukua lile jiwe, lile jiwe ni hela bro. Lakini kama wewe ulijikwaa ukaumia, hiyo bana sio hela, huo ni mkosi, ni nuksi. Hata safari yenyewe unaweza ukaenda lakini ikawa haina raha. Lakini wale wanaojikwaa, usijikwae kwa makusudi, hautopata chochote. Bahati mbaya umejikwaa kweli kweli ndii, alafu unashangaa tu maumivu hamna. Hujai kuona hiyo? Umejikwaa hata kidole lakini unasikia tu maumivu hamna, kama ganzi fulani. Kama hilo jiwe linabebeka beba, lakini kama hapo kuna mchanga uchukue huo mchanga utie mfukoni. Usipopata hela wiki hiyo, mimi mbwa. Yaani usipopata mchongo wote ulikuwa unafukuzia alafu ukaja, lazima upate hela. Mimi nawafundisha kanuni, nitazidi tu kuwafundisha. Next time nitawafundisha kuna mti fulani ukienda ule mti we utachukua mkaa ambao umeshaungua lakini umezimwa. Kachole tu hela unayotaka pale, sawa, lakini isizidi 10,000. Unaipata hiyo hela, wallahi nakwambia, utashangaa unaipata pata vipi? Ni hivi vitu mbona hize? Na ndo maana watu waliokomaa kiukweli katika miti, katika wanyama, hata waganga hawa tunaowafuata, mtu aliyekomaa kwenye miti au kwenye wanyama hawezi kuwa maskini, wala hawezi kukosa hela ya kula, wala familia yake haiwezi kuyumba. Unajua ni kwa nini? Ninasema kila siku, kitu cha kwanza duniani ni uaminifu. Hiyo ndio kifunguo ambayo itakufanya wewe usurvive, uendelee kuwa tajiri na maisha. Kitu kikubwa ambacho kitakufanya wewe usiwaze maisha yako yaende kila siku ni wanyama na mimea. Na ndo maana Mungu hii aliiziba isiongee. Kwa nini? Kwa sababu siri hizi tungejua tusingeheshimiana, hakuna ambaye angekuwa vibaya. Kwa mfano mimi leo hapa nikitaka hela, hata kama sina hela, siwezi kufundisha hapa kwenye mtandao nafanyaje napata hela, lakini lazima tu itakata siku ya kwanza ya pili, mimi hata mtu tu atakuja kunipa hela from nowhere, au kuna kitu nilikuwa nakifanya Kitakuja mimi nitapata hela, kwa sababu ninajua siri ya kwanza ya hela, ninajua siri ya minyama, ya wanyama, ninajua siri ya mimea. Sawa? Na mimi siamini kama we ni mganga kweli, Mwenyezi Mungu kakupa karama kalama, ukajua siri ya hivi vitu, ukawa ni mbugila. Yaani sio lazima uwe tajiri, yani ukawa maisha unayumba. Sasa kama mtu anayumba na anakuja kwako umsaidie, unamsaidia vipi kama umeshindwa kujisaidia? Na ndio maana mimi napishana na waganga wengi kwa sababu huwa ninaongea ukweli. Asanteni, siku nyingine tutazidi kuelekezana.